Ayuha almuslimun, ndugu zangu katika imani, wema waliotangulia walikuwa yakifika masiku kama haya, mwezi huu mtukufu wa Rajab, wanajua Ramadhani ipo mbele, Ramadhani haipo mbali. Na wema waliotangulia walikuwa wakijiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fatuba liman aslaha nafsahu qabla Ramadhan. Yaqulu Amr bin Qais, anataja al-Imam Ibn Rajab katika Lataif al-Ma'arif, ananukuu maneno ya Amr bin Qais, anasema tuba liman aslaha nafsahu qabla Ramadhan, kheri nyingi, kheri iliyoje kwa yule ambaye aliyeiandaa nafsi yake, aliyoitengeneza nafsi yake kwa ajili ya kuukabili mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huo ndio mwenendo wa salafu salih. Lazima tuache ghafla, ndugu zangu katika imani, yanapofika mausimu kama haya. Na ndiyo maana yeye mwenyewe Amr bin Qais ilikuwa ikifika hata mwezi wa Shaaban, aghlaqa tijara wa tafarragha fi qira'ati alquran. Asema Ibn Rajab, miongoni mwa salafu salih walikuwa wakifika katika mausimu haya kuanzia Rajab, Amr bin Qais mwezi wa Shaabani tayari yeye anaacha hata mambo yake mbalimbali ya shughuli ya biashara, anatafarragh katika qira'atul Qur'an, anasoma Qur'ani, anaiandaa nafsi yake kuingia katika mausim min mawasim alkhair wal barakat. Faqad kana salafu salih yas'aluna Allah tabaraka wa ta'ala an yuballighahum Ramadan lima ya'lamunahu fihi min alkhair alazim. Asema Sheikh Al-Fauzan kwamba wema waliotangulia walikuwa wapo katika hali tatu. Kwanza kabla ya Ramadhan, kisha ndani ya Ramadhan, kisha baada ya Ramadhan. Kabla ya Ramadhan walikuwa wakimuomba Allah tabaraka wa taala awafikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa nini? Lima ya'lamunahu fihi min alkhair alazim, kwa yale ambayo waliokuwa wakiyajua ndani ya Ramadhani kuna kheri kubwa mno. Ni kama vile wewe kabla ya masika tayari unaandaa yale mashamba yako, kwamba mvua tayari ikishanyesha shamba lako lipo tayari kwa ajili ya kuweka mimea. Salafu salih hivyo hivyo walikuwa wakijiandaa katika kupokea kheri za Ramadhani, wanaziandaa nafsi zao. Ndio akasema tuba fatuba liman aslaha nafsahu qabla Ramadhan, kheri kubwa kwa yule ambaye anaiandaa nafsi yake kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kanu yad'una 6 ashhurin an yuballighahum Ramadhan, walikuwa wakimuomba salafu salih, wanamuomba Allah tabaraka wa taala awafikishe mwezi mtukufu wa Ramadhani kabla ya miezi 6, kwa sababu wanaelewa Ramadhani ni shahrun mubarak, mwezi wenye baraka kubwa. Shahrun tijara, ni mwezi wa kufanya biashara na Allah tabaraka wa taala. Wengi wakiambiwa kwamba Ramadhani ni mwezi wa biashara, kwa hiyo yeye anajiandaa kupandisha ile bidhaa. Al-amru laysa kadhalika ya muslimun. Mwezi wa kufanya biashara na Allah tabaraka wa taala, fal a'malu tudha'af, matendo ya waja wema yanaongezwa. Kama vile sisi tupo katika huu mwezi mtukufu wa Rajab, ndani yake pia Allah aliposema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu humo. Bimaana unapofanya madhambi katika miezi hii mitukufu, madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko miezi isiyokuwa mitukufu. Ndiyo maana yake. Ni kama vile mtu anapofanya madhambi Makkah al-Mukarrama, Baladul Amin, katika mji mtukufu wenye amani, ukafanya dhambi huko, madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko miji mingineyo. Kama vile daraja ya swala yake ni kubwa, daraja la kimoja, hivyo hivyo ukifanya madhambi unapata madhambi yake yanakuwa ni makubwa zaidi. Hivyo hivyo ukafanya matendo mema, Ndani ya miezi hii, ndugu zangu katika iman, Allah tabaraka wa taala anakupa khairi kubwa zaidi. Kwa hiyo hali ya kwanza, salafu salih walikuwa wakijiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya matendo mema, si kwa ajili ya aina mbalimbali ya vyakula. Watu wengi inapokaribia Ramadhani, bila shaka mtu anaandaa bajeti ya Ramadhani kwa ajili ya aina mbalimbali ya vyakula atakavyokula. Haina tatizo, kinachokatazwa ni kufanya israfu. Lakini salafu salih atakikana ajiandae kwa ajili ya ibada. Masahaba wa Mtume tende tu ilikuwa inawatosha, lakini walikuwa wakijipinda zaidi katika ibada ya Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili, wa idha dakhala Ramadhan yasaluna Allah tabaraka wa taala an yuwaffiqahum fil a'mali salihat. Walikuwa wema waliotangulia wakimuomba Allah tabaraka wa taala wakishaingia ndani ya Ramadhan, wanamuomba Allah awawafikishe kufanya matendo mema, kwa sababu ile ni fursa. Tilka fursatun adhimatun fi hayati al-insan, ile ni fursa kubwa kabisa katika maisha ya mwanadamu. Yawezekana usiipate fursa nyingineyo kama hiyo. Japokuwa mimi na wewe waliyadhu billah, inapoingia Ramadhani hatuone kama ni fursa ambayo Allah tabaraka wa taala ametupendelea mimi na wewe, kama tutaidiriki hiyo Ramadhani katika kufanya matendo mema, ikiwepo qira'atul Qur'an, qiyamul layli ambayo ni salatu tarawih na mambo mengineyo. Wangapi wamepoteza mengi, wametumia laghau. Watu wanaandaa mipira wanacheza katika Ramadhan, wengine wanacheza mabao, wengine wanacheza karata, wanatumia mambo mbalimbali ya laghau, kisha mtu anakwambia eti anapoteza muda. Lakini salafu salih wakimuomba Allah tabaraka wa taala an yuwaffiqahum fil a'mali salihat,